Siku 7 isitumiwe na mtu yoyote. Ukirudisha nyumbani pesa inatumiwa. Ah!
Mzee, sio mimi nilotumia, yani nilio kwenye draw mke wangu nilikuwa nimetoka, sasa ameingia kule amezitumia, ndio maana nikasema nikimbie kwako hapa, sijui unanisaidiaje.
Hapana, hapana, sina cha kukusaidia. Nilikwambia toka awali, nikakwambia jambo unalolitaka ni kubwa, sio jambo la mchezo mchezo bwana. Hakuna utajiri wa mchezo mchezo. Wewe unaleta matezo, unaleta matezo katika mambo mazito. Sasa wenyewe katika kichwa hiki amekasirika, Mwarabu kakasirika. Hapa anaozungumza sio mie, huyu ni Mwarabu, Mwarabu ushamuuzi sasa. Ah! Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe.
La ng'ombe,
Eh bwana, tunaipeleka spidi ya singiri sasa. Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe.
la ng'ombe, la ng'ombe, ina mauokote pembe la ng'ombe, kote pembe la ng'ombe, ina mauokote pembe la ng'ombe.
Sharifu mganga. Makata mganga. Subiani mganga. Weka baria. Ah! Eh bwana, hapa nimpate Sholo Mwamba amalize verse ya mwisho. Hii. Sasa basi, kinachotakiwa kuanzia sasa, tunatakiwa tufanye kafara la kuua.
Ndio mzee, ndio mzee.
Maisha yenu wanangu.
Ah, mzee, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu japo sio sana, lakini kwa kuwa tunapumua basi tunashukuru Mungu. Kwanza vipi maendeleo lakini?
Maendeleo hapa mazuri tu baba. Kama hivi nikuta nimepumzika hapa sasa hivi, basi ndio hivyo.
Sawa sawa.
Mama una lolote? Lakini mmenikosea. Siku ile mnaoana na ukabidhi mke, nikwambieni zawadi yangu mimi kishefu tu mama kuja nacho.
Hamna bwana baba. Kichefuchefu bado. Ila sio muda mrefu.
Hamna mzee, unajua mimi na mke wangu tuna mikakati ambayo tumejiwekea tufikie malengo fulani alafu ndio tuanze familia. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda hivi sio mbaya.
Unajua naitwa babu kwa wajukuu wenzangu napokunywa kahawa pale. Lakini mjukuu wangu mwenyewe sina. Hivi sasa niko hapa nilikuwa na nichafua chafua kwenye fulani na nini, ningefurahi sana. Basi wanangu, mimi nashukuru. Karibuni sana. Kama unavyojua mimi msela. Mama ukiweza kupika kaponde ponde vifupa jikoni pale, injika chai.
Ah, hapana mzee, mi leo kwa sababu nimesema tunakutembelea wewe, nikakuletea chakula ambacho unachokipenda bwana.
Sipendi makuku yasiyopandana bwana.
Sio hao. Hamna, nimekuletea biriani ya mbuzi.
Amina. Asante sana wanangu, nashukuru na furahi na kusikia hivyo. Nashukuru na nyumba yangu inaendelea vizuri.
Ah, ile pale.
Kwa sababu ya msaada wenu.
Mimi nafikiri wala ina shida mzee. Na kama basi ukifika kwenye usawa muda wa kupaua, niambie kwa sababu na ndugu yangu pale ambaye yeye ana duka la jumla. Ataleta tu mizigo pale utapaua, alafu mimi nitalipana naye na shida hiyo.
Asante sana wanangu, nashukuru na furahi na kusikia hivyo.
Uje mmeamka na njaa kishenzi. Sasa nifanya mazingira tujue nafanya nini.
Sasa ndo napika mume wangu.
Kwanza ujue hivi tunafanya kuhusu maisha.
Sasa tutafanyaje mume wangu? Maisha ndo haya haya. Si ndo Mungu alotuchagulia tuishi hivi.
Ila Mungu yupo. Mimi naamini tutafikia malengo kwa kitu tunachokihitaji. Tuvumilie tu. Mimi kikubwa nachokupendea kwamba ni mvumilivu. Umeona? Toka muda kweli kweli unavumilia na mimi mwenyewe mpaka nalizika. Yaani sometimes nikiangalia natabasamu tu na macho yako. Kwa hiyo fanya mazingira basi.
Yashaiva bwana.
Odi odi.
Ah!
Naona mmekaa hapa.
Niambie.
Baba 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 mama huyo.
Baba.
Ndio mashemeji.
Karibu bwana.
Safi mambo.
Safi.
Karibu.
Naona mmekaa mnajadili kuhusu maisha
Tupo tunajenga jenga maisha.
Maisha ndo haya haya. Sasa ndugu yangu, sina muda sana hapa kupoteza. Huyu bwana Mwaluvanda ile issue nilokudokeza juzi, kanipigia simu kasema tuenzetu, yani kwamba yani sasa hivi tuende tukaimalizie ile mishi. Kwa maana kuna kijira cha dakika 0 hapa.
Ah.
Nilikudokeza juzi kama unakumbuka.
Ndio nakumbuka. Yaani hapo nusu saa ni bosi kaliwa.
Yani dakika 0 tu.
Sasa sikia, tufanye hivi. Subiri hapa dakika chache tu kama 5 hivi. Tunakula tunaondoka.
Haisumbui, tutakula tukirudi. Yaani tukirudi tunakula.
Mimi sijala toka asubuhi mwanangu.
Subirini Chakula kimeshaiva na hapa haraka haraka hapa mnakula ndo mnaenda kufanya kazi. Mnafanya kazi na njaa.
Shemeji, tunaijua mimi kwenye kipengele chakula nipo vizuri na siachagi mimi kula. Ndo kaida yangu, lakini kwa hili hii ipo faster zaidi, yani dakika 0 na tunawahi kurudi. Wewe hapo weka hilo msosi
Basi mke wangu. Ngoja sisi tuende sawa. Tukirudi baadaye tutakuja kula.
Chapo kama mshahara sekunde.
Sema tumepambana. Lazima sio mchezo. Tata. Sio sasa wewe.
Shemeji. Shemeji. Tayari huku.
Ah, shemeji. Karibuni.
Asante sana mida.
Salama, tunaona umeshamaliza kazi.
Bwana shemeji bwana. Hili jua limekuwa kali, naomba maji kidogo.
Sio maji mambo afanye na mazingira kabisa.
Shem fanya kabisa na ule muamala ule mpango.
Muamala? Sasa mbona shemeji mimi hajaniachia hela? Hajaniachia hela kabisa, hajaniambia kama mfanye kazi afu niwape pesa.
Yali alitupigia simu tuje kufanya kazi hapa. Nadhani yeye wewe hapo ndo kutugea.
Ngoja kwanza.
Wewe nini bwana wewe unafagilia kama mimi nishafanya kazi yao nimeisha nini sasa? Nifanye nini kingine? Nachukua langu naondoka. Wewe vipi bwana?
Sasa shemeji, unajua alipokuwa ameondoka hapa asubuhi, kitu aliniambia kama amekuja kufanya kazi. Sema sasa hela ikuniachia, alafu isitoshe mimi ndani sina hata akiba.
Basi mpigie simu hapo. Chukua simu mpigie, atakuelekeza kwa sababu si kitendo cha kupigia.
Kwa mambo ya kuachia hela sasa yetu tunaipataje?
Sasa ukisema kanga hivyo unakosea shemeji. Si unanifahamu?
Sio kwamba nakosa, sisi tushafanya kazi tusha.
Hebu si ukaushe ndugu yangu, kaushe basi.
Ngoja kwanza usiniletee habari kama hizo unafagilia. Kazi tushamaliza.
Sasa ndugu yangu ndo nakoloma, simwambie kistaarabu.
Fanya hivyo bwana.
Basi ngoja nikajaribu kumpigia.
Itakuwa nzuri.
Fanya hivyo.
Ngoja nipigie.
Ash.
Halo. Ni hivi. Wale watu wako waliosema tuje kufanya kazi wamekuja, wamefanya na wamemaliza. Wanataka hela yao. Wakinielewa lakini sawa, ngoja niongee nao. Yako. Shemeji. Yeye ameniambia kwamba mje kesho, yeye kuna sehemu ameenda, anahisi atachelewa kurudi.
Haya mambo ndio nilikuwa nayakataa mimi haya.
Sasa huwezi kujua kama atatokea yote haya.
Wewe yule mkeo bwana, wewe mkeo hawezi kushinda kuachia.
Oh, akausha basi ndugu yangu.
Wewe kausha usinasema pesa unasikia?
Shemeji sikiliza.
Usio nafagilia kama hivyo.
Shemeji, si unanifahamu niko na hela lakini.
Nakujua lakini kaangalia kijiakiba kidogo cha vikoba hivi nini kama kipo.
Kwanza yeye alisema anapashinda.
Yeye mwenyewe alisema
Oh, asikiza 17,000 wewe kaangalia ndani, wewe mwanamke huwezi kuona. Yule hawezi kuondoka akashindwa kukuachia wewe akiba, usinishike umesikia?
we mimi nakushika basi.
Wewe kaangalia ndani sitogee hela tuondoke.
Basi sawa, basi sawa. Ngoja nikaangalie, sina hata uhakika lakini.
Pekua pekua. Mwanangu najuta kukwambia wewe kazi, najuta na sikwambii tena, mimi nakuelekeza.
Yaani baridi tu.
Nimemwacha mwanangu baruti kule, mwanangu aelewe na kuchukua wewe afu niko unajifanya mamba.
Fresh. Baridi tu. Kwa sababu siwezi kufanya kazi nishafanya nikani acha hela ya nini?
Yule vipi bwana?
Mimi na familia mwenyewe unajua.
Sasa iko amekudhulumu. Huo shamba unaleta mwanangu. Do. Shemeji sikiliza, samani nakomba tu nisamee mimi. Sawa? Nisamee mimi kwa haya yote.
Hapa sawa. Oh, ataondoka.
Haya shemeji yangu, mimi naenda bwana.
Sawa shemeji, lakini
Nisamee tu shemeji.
Wewe tondoke bwana.
Sawa, haina shida.
Wewe tulia basi.
Sio nakuchenjia wewe, mimi nakuchana makapu kwa sababu pale yenyewe kwa bi mkubwa pale. Bi mkubwa anagoma kutoa hela, mimi ndo nimeleta mikazo mpaka hela inatoka. Mwenyewe unazingua unalegeza kishenzi yani.
Sasa mikazo ya nini ndugu yangu? Wewe sikiza nikwambie. Mimi siwezi nikamkazia yule bi mkubwa wala siwezi nikamkazia yule blaza kwa sababu nini? Mimi nikiwa sina maisha mwanangu lazima niende pale na lazima niungie. Sio umenielewa? Kwa maana ule mkeka nolalia mimi siwezi nikaunyia chizi wewe.
Sasa wewe unajua mimi na familia nifanye kazi nikae kimya. Mke wangu anakula nini nyumbani?
Mimi mwenyewe tumbo langu familia, sio familia.
Wewe unakula kwa mantilie kila siku wewe.
Mama ntilie sawa bure.
Sema nini mwanangu? Fresh. Kilo safi. Ila mimi katika hii hela hii mimi nakupa misaba, mimi nachukua tena.
Wewe mwanangu usiniletee dharau. Wewe usiniletee dharau, ujue kazi ngumu ile. Kwanza nipe misaba kivipi? Mimi ndio itakiwa nikupe wewe misaba tena ikibidi hata mitano. Kazi kama
Mitano vipi? Mimi naita mikazo kwa bi mkubwa kule, mwenyewe umetulia tu afu unalegeza afu Oya wewe sitaki kadi kama hizo, umesikia?
Sasa mikazo inasaidia nini? Inasaidia nini mikazo? Mwanangu Gabi lete hela yote.
Sikiza sasa. Hiyo si misaba.
Misaba ndiyo si.
Ehe. Hii si teni. Mimi natoa misaba hapa nabaki mitatu. Hii mitatu ukija Kiomu, simeja kuhakikisha fanya mazingira nini, haya mazingira msosi, nakupa bukujero yako.
Una bahati chizo.
Bahati nini?
Unataka nichimbie mie biti zinanitoka mimi. Au umenisahau?
Unaweza.
Sikiliza nikwambie, hiyo bukujelo hiyo kama nisipoikuta hapo nyumbani kwako, haki ya Mungu naenda kulala, nakwambia naenda kulala utupu.
Hamna bukujero yako unaikuta mwanangu, shemeji yako akifanya mazingira tu awe msosi nini? Change inapatikana unaikuta bukujero.
Sijatoa loki imetoka asubuhi hata kijigongo kidogo sijastua. Kwa hiyo niikute.
Au usiwazo unaikuta.
Au sio? Basi sawa. Mwanangu niikute bukujelo hiyo.
Baadaye. Au yaani unaikuta.
Nakufunga mimi.
Usiwaze mwanangu, hata ukikuta nimekunywa soda shemeji yako fresh.
Unaumwa kibonzi kaa shoro.
Tula! Watula! Njoo! Hivi Tula mke wangu, kwa nini upendi maisha yangu? Kwa nini upendi maendeleo ya mumeo? Hivi ni mara ngapi nakwambia sitaki kucheza maisha yangu? Mara ngapi nakwambia mke wangu sihitaji uvunje na uharibu maisha yangu? Mara ngapi na wimba wa wimbo mke wangu?
Sijakuelewa bado Maluvanda. Una maana gani?
Hujanielewa sababu ni mtu ambaye unavunja masharti yale ambayo nakwambia. Auelewe sababu umevunja heshima yangu ya ndoa na kufanya kile ambacho nakihitaji nyumbani kwangu.
Maluvanda mume mimi sijakuelewa. Umekuja tu umekasirika, umevimba, umenuna, mimi sikuelewa, unafoka foka tu unalalamika nini?
Mara ngapi nakwambia ile pesa ya ndani sihitaji itumike? Ni mara ngapi nimekwambia kwamba hizo pesa hazitumiki? Mara ngapi kwamba hizi pesa ni zangu mimi?
Maluvanda, mimi hela sijagawa. Sawa? Sijagawa. Toka umekuja hapa umefanya kazi. Mimi sina cha kuwalipa. Wamepiga kelele, wamelalamika. Mimi ningewapa nini? Hela zilikuwa ziko ndani. Mimi nimewapa.
Watu wangu, wewe unapata madaraka ya kuwapa pesa, si ndio? Watu wangu ni watu wangu mimi. Wafanyakazi wangu Tula is mine, my workers. Wanasema kwa nini usinipigie simu?
Simu nilishakupigia na ukapokea hapa tukuelewana. Mimi ningefanya nini? Na wanataka hela zao. Unajua watu wao wakiongea hapa. Maluvanda, basi sawa, mimi nimekosea. Nimetumia hela mimi sawa, nimetoa. Nisamee basi mimi mkeo.
Unanitia umaskini, unanitia umaskini Tula mke wangu. Unanitia umaskini Tula. Hizo pesa Tula, pesa zinazaa pesa zile. Pesa zinazaa. Unaona TV nzuri, nyumba nzuri, ni pesa zinazaa Tula. Tula nimechoka umaskini. Tula nahitaji niwe tajiri mimi. Unafanya nini? Unafanya nini? Okay. Okay, sorry. Nimekufokea sana, sorry. Naomba niambie mke wangu. Please, njoo Tula, naomba niambie. Niambie mke wangu. Nakuomba mke wangu. Nakuomba. Wewe tena mama yangu apige simu eh? Umesikia mama? Please.
Maluvanda mume wangu. Naanzaje mimi? Naanzaje?
Mimi hela tangu juzi nimewapa. Zitakuwa zimekaa hapo zinasubiri wewe kweli. Na mtu kama ana shida. Hizo hela kama zikija sio zile za kwako, zitakuwa ni zingine.
Wewe bwana gani wewe? Wewe.
Maluvanda ni
Subiri wewe
Nisamehe.
mimi ndio Mwaluvanda, mimi ndio Mwaluvanda wewe pumbavu wewe. Tula. Ingia ndani. Nenda chumbani.
Lakini mume wangu nisamehe tena.
Go inside please. Nenda chumbani kwako.
Lakini nisamehe mume wangu.
Toka!
Yeah.
Toka chumbani kwako huko. Watu fungua mlango. Fungua huko.
Pembe la ng'ombe, pembe la ukitaka uganga
La ng'ombe pembe la ng'ombe. Ya mawokote pembe la ng'ombe.
la ng'ombe, ukitaka uganga
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Jabari mganga,
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Sharifu mganga,
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Makaza mganga,
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Rubiani mganga,
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Chamruchi mganga,
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Maimuna mganga,
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Predato mganga.
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Bwana, bwana. Sasa bwana, umekosea masharti na umeniudhi.
Naomba mnisamee wazee, naomba mnisamee sana.
Nimekupa dawa, tumeiweka katika pesa, nikakwambia kakae makaburini siku 7, isitumiwe na mtu yoyote. Ukirudisha nyumbani pesa inatumiwa. Ah!
Mzee, sio mimi nilotumia, yani nilio kwenye draw mke wangu nilikuwa nimetoka, sasa ameingia kule amezitumia, ndio maana nikasema nikimbie kwako hapo, sijui unanisaidiaje.
Hapana, hapana, sina cha kukusaidia. Nilikwambia toka awali, nikakwambia jambo unalolitaka ni kubwa, sio jambo la mchezo mchezo bwana. Hakuna utajiri wa mchezo mchezo. Wewe unaleta mateso, unaleta mateso katika mambo mazito. Sasa wenyewe katika kichwa hiki wamekasirika, Mwarabu kakasirika. Hapa anazungumza sio mie, huyu ni Mwarabu, Mwarabu ushamuuzi sasa. Ah! Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe.
La ng'ombe.
Bwana, tunaipeleka spidi ya singili sasa. Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe.
La ng'ombe. La ng'ombe.
Sharifu mganga,
Ina mawokote pembe la ng'ombe.
Makata mganga,
Kote pembe la ng'ombe.
Subiani mganga, weka baria.
Na mawokote pembe la ng'ombe.
Ah! Bwana, hapa nimpate Shoro Mwamba amalize versi ya mwisho. Hii. Sasa basi, kinachotakiwa kuanzia sasa, tunatakiwa tufanye kafara la kuua.
Ndio mzee, ndio mzee.
Tufanye kafara la kuua sasa, ili mradi mambo yaweze kuwa mzee. Takiwa hapo tumwage damu ya watu watatu. Na watatu wenyewe hao watatu ni mamayo mzazi au la, tumuue mkeo pamoja na kijana, damu yao ndo tunaichukua kwa pamoja. Huku uwe watu wawili, huku uwe mtu mmoja. Utaangalia sasa unataka kuwa yupi? Umejichanganya, umeuponza,
Mamangu hapana bwana.
utajua mwenyewe sasa.
Mzee, mami mamangu yeye ndo amenizaa na hii pesa natafuta mamangu nimsaidie. Alafu mke wangu ndio mtu ambaye mimi nampenda kwenye maisha yangu. Mzee, nilikuwa naombi kama itawezekana. Naomba nitoe ng'ombe hata 10 sababu atakuwa na damu nyingi. Hata hao wazee watashiba tu damu nyingi.
Na ingekuwa hivyo Wasukuma ndio ingekuwa mabilionea basi, maana wana ng'ombe 100 wale. Yaani ingekuwa Msukuma anatoa roli zima, anatoa damu, anapata mahela. Acha upumbavu wako bwana. Au wale wanaochinja pale Vingunguti, ungepeleka pipa ukajaziwa damu, kumaliza hapo unakuwa tajiri. Acha upuuzi bwana. Tunataka damu ya watu bwana. Tuna shughuli nyingi za kufanya, nitayayuka. Nimekupa masharti umeyakosa. Hii ya pili inabidi ufanye sasa inavyotakiwa. Mambo ni matatu tu hapo. Mambo ni matatu na hakuna vingine kukwepa. Ukikwepa katika hayo matatu unakufa wewe.
Bwana unakufa wewe bwana. Bwana
Mzee bwana, mimi yaani mimi mamangu bwana siwezi bwana.
Bwana wewe ondoka basi. Kama huwezi mama yako, huwezi mkeo, huwezi kuua, wewe ondoka bwana. Tusipoteze muda.
Ah, yani sio kwamba siwezi. Basi yani mimi kwa naomba kitu kimoja basi. Mzee samahani lakini kwa usumbufu. Naomba basi nipe muda nikafikirie.
Kafikiria alafu rudi.
Nilipooa mwanangu maisha yale magumu ndio nikataa kwa niombe nipe mkeo.
Ah, sema mwanangu tukiongea yote kwenye mke wangu nitakuvunja miguu.
Asubuhi.
Nampenda sana mama Hasani, mama hiki nampenda sana.
Haya mimi Mungu kwenye sababu bado tunishauri.
Hamna oa mwanangu.
Sioi. Kwa lazimishe pesa na hotelini hapo.
Soma. Soma.
Ah, blaza Maluvanda.
Naona tangu mlipojivika mamlaka ya kuweza kufanya maamuzi yale ambayo nyinyi mnayataka, mmekuwa watu wakubwa sana kiasi kwamba hata utokeaji wangu hamuhofi wala hamsalimii, si ndio?
Hapana blaza, tulikuwa busy tunadhani sisi.
Mimi blaza yako. Sikia dogo. Hilo neno la blaza lifute kwa sababu sina ublaza wowote, sina udamu mimi na wewe. Mimi ni Mwaluvanda, wewe sijui ni kabila gani, ni mkoa gani unatokea. Sawa? Alafu niwaambie kitu. Unajua nyinyi vijana. Halo? Achana na mimi bwana. Niwaambie kitu. Kwa hiyo siku hizi mmekuwa na mamlaka ya kwenda kwenye familia au nyumba ya mtu, mmekuwa na mamlaka ya kwenda kugonga hodi katika mlango wa mtu, mnaweza kwenda kwenye nyumba yangu na kumwamrisha mke wangu atekeleze matakwa ambayo mnahitaji. Mnapata wapi ujasiri kama huo? Hivi mmeshindwa kutumia busara japo kidogo tu? Mmeshindwa kunipigia simu?
Kupigia lakini kwa patikana.
Kwa utopatikanaji wangu ndio umefanya nyinyi mfanye maamuzi yenu. Mmemsumbua mke wangu, mmemlazimisha mke wangu na akafanya vitu ambavyo mimi ni kinyume cha maadili yangu nilomfundisha. Sikizeni. Kama ni pesa, ningekupeni pesa ya kutosha kabisa. Sasa sikilizeni. Msifikiri kila noti yenye picha ya mtu na picha ya nyoka nyuma kwamba ni pesa ya kutumia. Kuna pesa zingine ni mapambo ndani ya nyumba. Mlichokifanya nyinyi mtaona.
Wewe bwana.